Ile kesi ambayo wamekuwa wakiendesha Dance African hatimaye CAS wameirudisha mjini tena, imerudishwa kwa TFF. Kwanza tuizungumzie hiyo.
Case ya CAS, Young Africans, TFF, bodi ya ligi na Simba kama shahidi, mimi naiweka kando kesi,
Naweka kando.
lakini narudi bodi ya ligi ni tunguli iliyopoteza imani kwa mganga.
Bodi ya ligi ni?
Hii ya kwetu ni tunguli iliyopoteza imani kwa mganga. Usifanye masihara unapokuwa umepewa wajibu wa kusimamia, unaposhindwa kutekeleza wajibu wako, wale wanaodai haki ukawageuza kuwa wakorofi.
Sawa. Sawa.
Tunasema wewe kama ni kiongozi sawa sawa na mcheza ngoma, unahangaishwa na miruzi. Kilichotokea CAS, hakuna hukumu ya kesi. CAS wamewapa maelekezo, hamjasikilizana.
Kwamba
CAS ni mahakama ya rufani.
sawa sawa.
Mkishindwana, unapodhani ukutendewa haki kwa baadhi ya vipengele ambavyo sio sawa sawa kwa mujibu wa sheria, kwa sababu tunakata rufaa kwa namna mbili tu.
Sawa sawa.
Tunakata rufaa tukizani haki haikutendeka, tunakata rufaa tukizani kuna taratibu zilikiukwa.
Ndio.
Sasa CAS kwa sababu ni mahakama ya rufani, baada ya kupewa kesi na Young Africans, na Yanga wakiona huku nyumbani kuna mambo hayakukaa sawa sawa, yamechelewa, CAS walipopitia wakagundua hatuoni pa kuanzia kusikiliza, hebu rudini kwenye local tribunal ndani.
Sawa. Ndio. Ndani.
Sasa nikisema hii ni tunguli ambayo imepoteza imani kwa mganga, baada ya kurudishwa huku, ukipitia taarifa ya bodi ya ligi imefasiri maelekezo ya CAS kama ni hukumu.
Bodi ya ligi.
Ndio maana nasema CAS wametupilia mbali, hivyo mechi dabi inapangwa. Lakini hukumu ikitolewa huwa inatolewa kwa kesi namba na maelekezo yake, lakini huoni imenukuliwa mahala popote, lakini huoni inaelezwa sehemu yoyote.
Sawa sawa.
Sasa sisi hatuzungumzii upande wa huu mzozo wao, ila tunataka tuangalie suluhu yetu ni nini. Ukienda mbali, tatizo la TFF, bodi ya ligi na Yanga ni mabadiliko.
Ndio. Mabadiliko yapo.
Young Africans wanadhana na maoni ya kuitazama bodi ya ligi kama sio chombo huru, japo bodi hii imeundwa kwa taratibu ambazo ziko wazi, lakini mabadiliko siku zote sio kwamba mnapotaka mabadiliko mnataka kuondoa watu madarakani.
Sawa sawa.
Dhana yao ya kufasiri namna ya utendaji wa bodi na kudhihirisha kwamba kile ambacho kinaonekana kwa upande wa Young Africans kwa bodi sio chombo huru. Angalia namna ambavyo mahojiano yanafanywa na viongozi wa bodi baada ya maelekezo ya CAS ambayo yanawataka wakae chini zifuatwe taratibu, yamechukuliwa kama ushabiki. Sasa hiyo ni kipengele pekee cha kudhihirisha kwamba bodi yetu ya ligi sio chombo huru. Unajua, mimi naweza kawa ni shabiki wa timu fulani, uhuru wangu nikiwa nazungumza nizungumze haki.
Sawa sawa.
Atakayechagua kwamba nazungumza kama shabiki ni yeye, atakayeangalia ninachosema sawa sawa ni yeye. Sasa bahati mbaya sisi mpira wetu unaendeshwa na ushabiki na uanzi. Bahati mbaya mfumo wa kupata viongozi wa mpira hii wa nchi hii wote umejikita katika kulinda maslahi ya watu, sio maslahi ya mpira wetu. Sasa taarifa ya CAS imetoka ikiwataka Yanga warudi wakakae chini waanze kusikilizana.
Bodi ya ligi ni
Taarifa ya bodi ya ligi ni kama ushindi wa kesi dhidi ya Young Africans. Young Africans ni mtoto wa bodi ya ligi, yuko ni chombo chao, ni mjumbe wao, yuko ndani na alilalamikia bodi ya ligi vema tu mwanzo, tena zile kamati, lakini maoni ya viongozi wakubwa wa mpira wa nchi yalikuwa yanakinzana na yule anayedhani atatendewa haki.
kumbe. Sawa sawa.
Sasa hilo ndio eneo ambalo linaleta shida. Lakini tafsiri iko wapi na tatizo? Tunalo tatizo.
Tatizo lipo wapi?
Ripoti ama taarifa iliyotolewa na bodi ya ligi kuhusiana na kesi ya CAS imenajisi wanasheria wetu, kwamba wanasheria wetu hawawezi kufasiri taarifa, wanasheria wetu hawawezi kutusaidia maamuzi kwa maslahi ya taasisi. Sasa hivi inaonekana kama ni ushindi wa kesi. Hakuna mahala, waambie mtu wote anayezungumza akupe nakala ya hukumu ya CAS.
Mna.
Jaji kawapa maelekezo, rudini mkasikilizeni kwenye local tribunal. Na ukigundua tunayo shida, hata mwanasheria aliyepelekwa na bodi ya ligi wamemtoa Kenya. Sasa sijui kama simu ndani hatuna wanasheria wazuri mpaka atoke Kenya.
Wapo wengi.
Kwa hiyo maana tukiachana wenyewe ndio Vingereza vya kushindwa kutafsiri. Tunaanza kutafsiriana maelekezo kama hukumu. Maana shida ni kwamba maelekezo yametafsiriwa kama hukumu. Watu wanashangilia maelekezo kama hukumu. Lakini hukumu ni ya nani? Juu ya nani? Ukishaona wewe na mtoto wako mnaenda kupelekwa kwa jirani huko barozi, ni tatizo. Maana yake nani? Mtoto amwamini baba. Sasa ni nani anayetaka kuleta heshima ya nyumba? Ni baba. Kudhihirisha yeye ni baba, njoo mwanangu kaa hapa.
Ndio maana nikakwambia tatizo la bodi ya ligi na Yanga, TFF, bodi ya ligi na Yanga ni mabadiliko ambao Young Africans wanataka yawe mabadiliko ya kimfumo, kwa sababu sisi viongozi wetu wengi wamepitwa na muda.
Sawa.
Kupitwa na muda hakumaanishi muda huo huwezi kubadilika. Unaweza ukapitwa na muda ubadilike. Viongozi wetu wamepitwa na muda.
Ndio tatizo.
Mfumo wa mpira wetu umejaa una uzandiki.
Sawa sawa.
Umejaa mfumo wa mpira wetu sisi. Umejaa upendeleo. Sisi timu zetu zikishinda tunafurahi, tuna amani. Tunajua kabisa kuna mazongi yanafanyika ya madhaifu ya mpira wetu. Yako maeneo ya msingi ya kurekebisha, tunaogopa kwa sababu yatagusa maslahi ya watu. Maono ya viongozi wengi wamepitwa na muda. Sisi mpaka leo kiongozi wa mpira naamini akiwa kiongozi awe mtu wa fitina. Fitina, yani tupate ushindi kwa fitina, tununue waamuzi, tutishane ili tupate ushindi, lazima kuwe na hekaheka. Tutumie waamuzi ambao kama Panya Road, tunatumia waamuzi kama Panya Road. Yaani usipompa yani ukimpa anakupiga, ukimpa anakupiga, usipompa anakupiga. Sasa kama mwamuzi wa jana si Panya Road sasa ile.
Ai.
Tunatumia waamuzi kama Panya Road. Mshinde mtashinda, mshindwe mtashinda.
Hiyo utajua wewe.
Sasa ile tunajisaidia wenyewe, lakini tunakwenda kupata wakati mgumu sehemu zingine. Kwa hivyo ukirudi katika mfumo wa mpira wetu ni upendeleo, ushabiki. Hiki chombo bodi ya ligi kinatajwa na ushabiki ndani ya jui. Sasa hivi Simba wananufaika na bodi ya ligi kuanzia rais wa mpira wa nchi.
Simba.
Ukitaka kujua viongozi wetu ni tatizo, watu wanataka mabadiliko ya mfumo, wenyewe mnaanza kutangaza tumefanya mambo mazuri sana miaka 5. Nini tafsiri yake? Tuna mpira wa nchi ambao watu wana hofu ya madaraka bila kuangalia maslahi ya madaraka kwa umma.
Wanakupa shida.
Hili ndio tatizo la mpira wetu. Unajua hakuna kitu kibaya
Hakuna kitu kibaya kama
kama kuto kukubali mawazo tofauti au kusikiliza. Unaweza usikubali, usikilize tu.
usikilize.
Wewe mtu akikuletea mawazo tofauti unamuona muhaini, mbaya sana, anatumika. Yaani mtu akileta mawazo na wako waandishi wa habari wenzetu wanatumika. Sasa tutumike, lakini kwa maslahi ya mpira. Mimi niko radhi unitumie kwa maslahi ya mpira.
Pira uendelee.
Wewe niambie jambo la kujenga mpira wetu. Mimi ni mtu wa kwanza nililani sana kuona Rais Karia anatoa kauli ngumu. Nililani sana kuona Mzee Mguto anatuchanganya. Nimesikitika sana juzi wanaingia kwenye mkumbo ule ule wa ushabiki. Sasa hawa wanakwenda kusikilizana kwenye kamati. Young Africans atakuwa kafaili kesi kwenye hizo kamati. Unadhani mtu tayari umempreempt kwamba siwezi kutendewa haki, hata ikitendeka haki atakusikiliza? Tumejaa baada ya kuusaidia mpira una shida gani? Tunachukua upande wa kupiga kelele. Sasa hivi tatizo la mpira wetu ni mfumo.
Mfumo hujakaa sawa.
Taratibu tulizokuwa nazo haziendani na mabadiliko ya sasa. Hivi vilabu vimeshabadilika, vina wawekezaji wanaweka fedha. Mpira wetu sasa hivi umeruhusu uwekezaji. Tengenezeni sheria nzuri ambazo zitafanya uwekezaji ulinde maslahi ya mpira na maslahi ya hivi vilabu. Miaka nyuma wote tulikuwa tunalalamika vilabu havina wafadhili. Wafadhili wamekuja, sawa. Inaweza ikawa ina athari namna fulani. Basi semeni iweje? Hakuna mtu anatoa way forward, ni kulalamika tu. JSM, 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 JSM. Atatoka huyu momo, momo. Hatuwezi kusaidia mpira kwa sababu wengi akili za uwekezaji wa mpira wa kisasa hakuna. Ushabiki, kusaidiana saidiana, kupendeleana haiwezi kufanya mpira ukasogea. Sasa wewe tangu lini maelekezo mkayageuza hukumu?
Sio kweli.
Maelekezo ya kasi kwenye vyombo vya habari yanatangazwa kama hukumu. Ndio nimeshangaa mimi. Sasa hatujui Kiingereza. Lakini kweli wanaosoma sheria wanajua.
Sawa.
Mimi nasema wanasema English for the lawyer. Ukienda chuo kikuu kwa waliosoma sheria, mimi nafahamu, nimepita hayo madarasa. English for the lawyers. Somo la English for the lawyers. Kiingereza wanachosoma wanasheria sio cha mtu. Sentence ni kifungo. Construction ni tafsiri kule. Huko unasema construction unajua ujenzi. Utasikia status, wanasema statutory construction, status construction. Umeona? Construction, to construct. Huku unasema construction unajua ujenzi. Sasa sidhani kwamba tumekosa watu kututafuta, lakini kweli hivi ni kweli tulipofikia sasa hivi bodi ya ligi Yanga na TFF ndio wameamua kuishi hivi, ni kwa sababu ya hofu.
Ofu uko vipi?
Hofu kubwa inatoka, unajua sasa hivi tuna viongozi wengi vijana, wasomi, wanatoka nje, wanajifunza na ndani, wanatamani nchi yetu ifukuzane na mataifa yaliyoendelea.
Wamejaa.
Sisi tunao viongozi ambao wanaishi kwenye mila na desturi za tuheshimiwe tu bila kujalisha tunatoa heshima gani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo angalia viongozi wa bodi ya ligi na Timu zetu hizi. Sasa hivi ukisema timu ambayo inaongozwa na vijana ambao ni rahisi kuwafikia mkajadiliana kati ya Simba na Yanga ni nani?
Yanga.
Sababu wewe wazee wale Simba viongozi tangu lini wale wazee wale? Wale wazee wa Simba viongozi wa siku nyingi.
Kitambo hicho.
Umri ndio maana ubaya ubwela, si umri. Ubaya ubwela umri.
Kumbe.
Visasi ni akili ya watu wa zamani. Alikisasi hako ni akili ya watu wa zamani, umri.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Umri, lakini vijana utawafikia. Vijana mtazungumza, vijana watasikiliza.
Sawa.
Na bahati mbaya tukikaa sasa hivi vijana sisi tunaitazama dunia ya leo na mageuzi yake. Sasa ukimletea mtu mawazo ambaye anadhani yeye mambo yanaenda hivyo hivyo, anajua unataka kufanya asiwe madarakani. Ndio maana haraka haraka wale watu ambao wanataka kupigania ugali wa watu watadao miaka 5 kafanya mingi, hawakusema watu wanataka kumtoa madarakani. Wanataka watu mabadiliko. Ndio kitu ambacho nakiona tunakikosa katika mpira wetu.
Sasa kwa hii kasi kuweza kurudishwa hapa jijini, wengi wanasema kwamba Yanga wamefeli mpaka kurudishwa. Kwa wewe unalichukulia vipi? Ni kweli Yanga watakuwa wamefeli tayari, kesi yao waiachie tu?
Kufeli kwa kesi ni kushindwa maamuzi. Yanga watakuwa wamefeli kesi ikiwa imefanywa uamuzi. Yanga hawajafeli kesi. Yanga waliruka ngazi.
Waliruka.
Yanga waliruka ngazi. Hawajashindwa kesi.
Sawa sawa.
Kesi haijasikilizwa.
Bado.
Kesi haijaamuliwa. Waulize wote wale waulize wote. Maamuzi ya huko kasi yanasemaje? Kasi imesema rudini huko. Kasi imeshindwa, ni mahakama ya rufani. Haijaona kilichokatiwa rufaa. Lakini Yanga walitumia legal trick, mbinu za kisheria kuipreempt kasi, mbinu za kisheria kuiandaa kisaikolojia hapa kwamba kwetu hii local jurisdiction, mamlaka tulikuwa nayo ndani, capacity yake ya kuentertain case iko kwenye bias form. Kwenye sheria wanasema nemo judex in causa sua, the rule of biasness. Wanajua na sheria.
So mchezo.
Nemo judex in causa sua, the rule of judge biasness.
Siingia sielewi.
Ukisoma ni masuala ya kutokuwa na upendeleo. Unajua mara kadhaa wana jurisprudence duniani kote, wana sheria wanatamani haki itendeke ikiwa kama haki, maamuzi yakutolewe yakiwa yamezingatia haki.
Ikiwa kama haki. Sawa sawa.
Sasa bila kujalisha hayo yote hayo, lazima watu wanaofanyiwa maamuzi wasikilizwe. Bahati mbaya huo utawala wa kisheria hatupi nafasi kubwa, na ndicho ambacho kinatuletea shida.
Sawa sawa.
Lakini mimi nasema bodi ya ligi, TFF na Young Africans waache kuogopana, na bodi ya ligi wasiogope hoja ngumu, wapokee hoja ngumu, wazichakate, yanayowezekana waseme, yasiwezekana. Kwa mfano, mabadiliko yoyote ya bodi ya ligi lazima yatakuwa kwenye mchakato tu, lakini hoja zozote zinazotaka mabadiliko hazipingwi, zisikilize, mtasema.
Sawa sawa.
Hiyo ndio shida ambayo naitazama katika muundo wa mpira wetu na kinachoendelea.